Roho ambaye Yesu imekuja kupingana na ujumbe kwa nguvu ya jina la Yesu wa Nazareti. Nakataa roho yote ya uzito kwa nguvu ya damu ya Yesu wa Nazareti. Natiisha kila uweza, kila ufalme, kila mamlaka na kila nguvu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Roho yote Yesu haitapata nafasi, maana uko mahali hapa na sisi Yesu tuko tayari kukusikia Mfalme. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Kwa wanaotufuatilia kwenye mitandao yetu ya YouTube, kwa akaunti ya Mtumishi Ben, kwa akaunti yetu ya Instagram na akaunti ya Facebook, zote tunatumia Mtumishi Ben. Niseme sasa tunaingia kwenye siku ya pili ya semina ambayo ina kichwa cha habari kinachosema kujitenga na viashiria vya adui vinavyosababisha kufuatilia wewe. Kujitenga na viashiria ambavyo adui anavitumia kukufuatilia. Na jana nilijaribu kueleza, nikasema viashiria ni vitu gani. Nikaeleza vizuri, kaeleza hata kiashiria. Unaweza ukaona hata kuna makoti huwa yana miraba inayowaka, vile ni viashiria, ili wakati unaendesha gari usiku, kama kuna mtu wa baiskeli au wa pikipiki, unaona koti, kwa hiyo una mkwepa. Kwa hiyo kinaashiria. Nikasema viashiria, hata kanisa lina kiashiria cha msalaba. Msalaba unapoukuta unajua hapa ni mahali Yesu Kristo aliye Mungu mkuu anaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna viashiria, na tukaenda mbali, kaendelea na lengo kubwa. Kabla sijasoma, lengo kubwa ni ili tujiulize, tunapotafuta uso wa Yesu, tunamlilia Yesu hata kwa kufunga, tunamlilia Yesu kwa kuomba, tumemlilia Yesu tukajitolea na sadaka, lakini kwa nini bado adui anakufuatilia? Na mtu yeyote mwenye akili nzuri, mtu yeyote mwenye akili nzuri ni lazima ujiulize, kwa nini jambo fulani linanifuatilia pamoja na kuchukua hatua sana. Ndio maana mafundisho ni ya muhimu sana. Watu wengine wanakimbizana na maombi. Ni jambo zuri, ni jambo zuri. Lakini ni vizuri pia kuweka watu darasani wakajua black and white, jipi lipi jeupe, lipi jeusi. Amina. Watu, Biblia inasema wataijua kweli na kweli itaweka huru. Amina. Na kweli ni neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 5 mpaka wa 9. Biblia inasema maneno yafuatayo: akalala akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke 7 yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke 7 membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada ya hayo masuke membamba 7 yakayala yale masuke 7 makubwa yaliyojaa. Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi yake roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri, watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Mstari wa 12. Twende 12. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa wakuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatutafsiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi narudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa.
Twende mbele kidogo. Twende tena, naomba ufungue mlango wa 50. Twende ruka, twende mlango wa 50, wa 6 na wa 9. Umefika nisome. Farao akasema, uende ukamzike baba yako kama alivyokuapisha. Basi Yusufu akaenda amzike babaye, na watumwa wote wa Farao wakaenda pamoja naye, wazee wa nyumba wa nyumbani mwake na wazee wote wa nchi ya Misri, na nyumba yote ya Yusufu na nduguze na nyumba ya babaye. Wakawaacha watoto wao tu na kondoo zao na ng'ombe zao katika nchi ya Gosheni. Kisha wakaenda pamoja naye, kupanda farasi na magari, wakawa jeshi kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema ni kujitenga na viashiria vinavyosababisha adui ya kufuata. Saa ili niweke sawa watu wanielewe, naanzia hapo 50 kuanzia mstari huo niliosoma wa 6 mpaka wa 9. Lakini baada ya Yusufu ameenda gerezani na ametolewa gerezani kupitia ndoto tuliyosoma kwenye mlango wa 41. Maana nini? Yusufu, roho wa Yesu aliyekuwa ndani yake alisababisha Yusufu atolewe gerezani aje mpaka kwa Farao afanye waziri mkuu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa ameweka karama ya kufasiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiashiria kilichosababisha Yusufu kutolewa gerezani mpaka kuja kuwa waziri mkuu kwa upande wa Bwana Yesu ni roho wa Yesu aliyekuwa ndani yake wa kuweza kufasiri ndoto. Bwana asifiwe. Otherwise asingekuwa na kitu kama hicho, angeozea gerezani. Asingekuwa na Yesu, alafu Yesu akaingiza kitu kingine cha kuwasaidia wengine ambacho kinaonekana akionekani kwenye macho ya damu na nyama, lakini ulimwengu wa roho wengine walikutana wakaenda wakahadithia na Farao akamtoa Yusufu, angeishia huko. Lakini kilichomtoa ni roho wa Yesu aliyekuwa ndani yake, ndiye amesababisha Yusufu atolewe aende kwa Farao. Bwana asifiwe. Sio veti mpaka anakuwa waziri mkuu. Baadaye baba yake na jamaa yake wote wakaletwa Misri. Baada ya kuletwa, mzee Yakobo akafa. Najaribu kueleza. Baada ya mzee Yakobo kufa, akawaambia, ninaomba msinizike huku ugenini, mnirudishe kwetu. Waacha watoto tu katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Manake makabila 12 ya Israeli yakaenda kumzika mzee Yakobo. Umenielewa sasa? Bwana asifiwe sana. Sasa twende mbele. Twende mstari wa 14 peke yake. Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika baba yake. Baada ya kumzika baba yake wakarudi wapi? Misri. Naomba unidake, maana tunapokwenda usipopata msingi huu hutaelewa. Wakarudi Misri ambako kazini kwa Yusufu. Akarudi na ndugu zake ambao walikuwa kule kwa ajili ya njaa iliyowatoa kwao kwenda kule. Baba yao amekufa, wakampeleka, wakarudi. Akampaka dawa, Biblia imesema. Akakaushwa, akawekwa kwenye jeneza. Wakaanza naye safari miaka 40 jangwani, wanatembea na maiti. Miaka 40 watu wamebeba mifupa ya mfu. Walishindwa nini kuipeleka kama walivyopeleka ya babake kwenda kumzika? Warudi. Kwa nini leo hii watembee na maiti ya mtu wakati baba yao naye aliapa akasema nikifa nisizikwe hapa, na wana makaburi ya familia. Huyo anawaambia nikifa na mimi msiniache hapa. Kwa nini wasitumie akili wakamchukua? Kwa sababu alikuwa waziri mkuu mstaafu, akapelekwa kwa heshima, kaenda kuzikwa. Wakaingiza utaratibu wao. Biblia inasema wana wa Israeli Wanakwenda kutimiziwa ahadi kwamba watatoka hapa waende nchi ya ahadi. Ninaomba amina. Mwambie mwenzako tunaenda nchi ya ahadi yenye asali na maziwa. Amina. Sasa unisikilize, unapokwenda nchi ya ahadi unisikilize. Kuna mambo ukifuatana nayo njiani huwezi kufika. Kuna mambo ukiwa nayo njiani hufiki. Wana wa Israeli walikwenda Misri, wametoka, wakati wanatoka walikuwa 600,000 na point. Wamefika watu wawili, Joshua na Caleb. Wamefika watu wawili pamoja na vitoto vilivyozaliwa jangwani. Wengine wote wameishia huku jangwani. Kwa nini? Wamebeba mifupa ya maiti. Kilichowanyima wao kwenda kutafuta jinsi ya kumzika ni nini? Kilichowanyima kumrudisha kama walivyomrudisha baba yao ni nini? Ahidiwa baraka, lakini usiziguse. Kwa nini? Umebeba kiashiria cha adui. Kulikuwa na haja gani ya watu kutembea na mfu? Kama Biblia tuliyosoma imesema baba yao walimpeleka, tena wakampeleka kwa heshima. Leo wao wamebeba mifupa. Watu wangapi wamebeba dini ambayo ni mifupa imewanyima wakipokea ahadi zao? Dini zimekuwa mifupa. Ndio maana hata walio Wakristo wanapiga wengine vichembe. Kwa nini? Wamebeba mifupa, hawataki watu wanaoenda Kanaani, wanataka ufe na wao, watakufa wenyewe katika jina la Yesu Kristo Mungu. Na wengine wanalinganisha tu dini, wanafikiri kila wanaoiona kwa vile wameona ni walokole au ni Ukristo ni Ukristo. Nyingine hizi zimembeba Yesu peke yake. Sema amina. Ndio maana andika, ukiona mtu anapiga hii huduma, andika tarehe. Just write down. Inaelewa kitu ninachozungumza. Ukiipiga umenunua mauti ya kufa. Imepigwa na makanisa imekufa. Imepigwa na waganga tumewazika. Kwa nini? Haijabeba mifupa ya dini, imebeba Yesu ambaye ana majibu ya watu. Sema amina. Hatuhitaji dini ya mtu, hatuhitaji jambo la mtu, tunamhitaji Yesu wa kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wamebeba mifupa, wameng'ang'ana na mifupa, wanaenda nayo jangwani miaka 40, imeshindwa kuwasaidia. Badala yake waliyajua. Huwezi ukaniambia Mungu alikuwa mwongo, anasema nawapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa, halafu wafie jangwani. Hakuna, Mungu sio mwongo. Shida iko kwa wanadamu, sio kwa Mungu. Wakabeba mifupa miaka 40, wanatembea na lijeneza limembeba Yusufu. Tayari ni Mungu tu. Ndio maana walifika mahali mpaka Aaron akachonga ndama. Akawaambia huyu ndiye Mungu. Wewe unafikiri kwa nini wamebeba mfu? Watu wangapi leo tunalishwa mifupa? Wachungaji hawaji na neno fresh kutoka mbinguni. Tunakuja na maneno ya mifupa mifupa, tunalisha watu mifupa, wanakufa kwa shako. Wangapi? Watu hawapokei baraka zao hadi pamoja na kwamba Yesu ameahidi, hawapokei kwa sababu waliopewa kukaa mbele yao wamebeba mifupa. Wewe unafikiri kwa nini Biblia inasema tabiri juu ya mifupa mikavu pate kuwa watu hai? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa gani inayokunyima wewe kutoka mahali uliko? Je, mifupa ni dini yako? Je, mifupa, watu wamebeba dini kuliko wokovu. Watu hawana shida na wokovu, wana dini. Ndio maana ukitaka kujua mtu amebeba nini, akiona watu wanaenda kwa Yesu anawaambia na wao wanaenda huko kwao wanaolialia. Kwa nini? Ni mifupa inaongea, sio yeye. Hiyo ni mifupa tu imekufa ya Yusufu. Ina title Yusufu, kwa vile mifupa ilikuwa ya waziri mkuu, kwa hiyo watu wanalinga, tumembeba waziri mkuu, waziri mkuu mmebeba waziri mkuu, mmebeba mifupa ya maiti. Unaweza ukaringa na dini yako, lakini ni mifupa ikiwa haina Yesu. Dini yako ni mifupa kama haina Yesu. Dini yako kama haiwezi kukusaidia ni mifupa. Nasema dini yako, dini yangu hii, kama Yesu hawezi kunisaidia naye muabudu, ni mifupa. Tunahitaji Yesu anayeweza kutuvusha. Otherwise tunaweza tukajificha kwenye kivuli tu, kumbe ni mifupa tu. Mifupa tu. Ni Wakristo lakini wana mailizi.
Unaweza ukaimagine miaka 40 wamebeba mifupa. Wewe kwa nini wasingechagua watu wa kuitoa? Kwa nini wampeleke babao Yusufu ishindikana? Maana tumesoma story ya babao ili tujue kulikuwa na uwezekano wao kumpeleka. Usije ukaniambia walikuwa wajua wanakokwenda. Waliwahi kumpeleka baba yao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia waende wao, wao wakabeba na mifupa. Wapi ambao Yesu aliwaambia usiku mnaondoka mbebe na Yusufu? Wapi? Nitafutie kwenye Biblia. Yale yalikuwa maamuzi ya watu. Yesu akasema na mimi sintaenda na mifupa ya maiti. Watabaki huku na wao watakuwa maiti. Watu wangapi wameahidiwa ahadi hazifiki? Umebeba mifupa gani? Mifupa gani? Kukataa wokovu wenyewe na kubaki na dini ni mifupa. Mifupa gani? Wewe ni mifupa gani ya maiti inayokunyima kufika mahali unakotakiwa kufika? Ipi? Lazima ujiulize kwa nini jambo hili linajirudia rudia. Na ukiwa na akili timamu utatafuta kujua kwa nini jambo hili linapambana nalo bado linarudi. Tunaofanya kazi za ajira na isiyo za ajira, lazima ufanye mwaka wa kwanza na wa pili. Mwaka wa kwanza ufanye tathmini, umefanya nini? Lazima, la sivyo utabeba mifupa tu. Kazi umefanya, unafanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa sita, una madeni. Ni madeni yanakuandama. Kazi kwa nini? Lazima ufanye tathmini. Ni mshahara ni mdogo, wewe ndio una shida au ni nini kina shida? Na kama ni Mkristo lazima uangalie. Inawezekana unalipwa hela nyingi lakini ni mwizi wa mafungu ya 10. Kwa nini chuma ulete na nondo usipate nafasi? Hasa nikwambie, familia yote inayopambana na injili ya Yesu hata ikifanikiwa haili matunda, inakufa kama nyanya zilizooza. Amina. Kwa hiyo ukikuta mtu anapambana na injili ya Yesu, achana naye. Asikuletee kiashiria cha kusababisha Yesu akufuate na upanga. Yesu anachukua upanga kila siku anakuwinda. Mwambie achana na mimi, kufa mwenyewe. Waliompa Yuda hela walimkataa. Point ya mwisho. Alafu kwa Biblia ya Kiingereza nafurahi inasema it's none of my business. Wanamwambia hiyo sio biashara yetu, inakuhusu wewe. Yuda akaona amekataliwa kwa sababu ana zile hela, kilichomuua anaenda hata kama ameshatubu. Sikiliza, Yuda akufa kwa dhambi ya kumsaliti Yesu. Soma Biblia vizuri. Yuda amekufa, dhambi itakayomhukumu ni kujiua. Tumefundishana kwenye Bible study na nikaonyesha. Kwa hiyo zile pesa zimekuwa kiashiria, bado shetani anamfuata. Nikasema unaweza ukafanya biashara, lakini kumbuka ukafika mahali ukarudi chini ukashuka kabisa, halafu unaangalia trend ya biashara yako, unajichunguza we mwenyewe kwanza, anzia kwako. Wengine wanasema wajui, yamkini babu yako bibi yako kuna mambo aliyafanya, yamkini kwenu kuna madhabahu. Usituone tuko mjini hapa, tuna mahali tumetokea, alafu tukija mjini tunajifanya wa mjini kweli. Hasa tukifika Dar es Salaam, tukirudi hapa tunaongea Kiswahili cha pwani. Natoka da hapa, ninakuja bala jana, nafikaje bala jana. Lakini hataki kusema ukweli. Lakini hujui ni nini kimewekwa. Kuna mifupa gani? Kuna mifupa gani? Wazazi wetu na wazazi wao wana mambo mabaya walifanya. Hili imesababisha kuna watu wanaonekanaga kama ni wachawi. Ninawajua watu wengine kila mtu anawachukia ni wachawi. Kumbe sio wachawi, lakini kwao kuna roho ya uchawi. Kwa hiyo ile roho inatembea juu yao. Kila mtu akiona anasema hapana, huyu ni mchawi. Ukimwambia aokoke, anakupa historia. Babu alisema tusiokoke. Kuna watu wameshindwa kutoka mahali walipo, viashiria. Kitabu cha Yoshua mlango wa 7 mstari wa 16 mpaka wa 25, Biblia inasema. Mlango wa 7 mstari wa 20 wa 16 mpaka wa 25, mlango wa 7 mstari wa 16 unasema, basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, akawasogeza Israeli kabila kwa kabila. Kabila ya Yuda ikatwaliwa Wasogeza jamaa za Yuda, kaitoa jamaa ya Wazera, kaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu. Zabdi akatwaliwa. Kawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja, na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda akatwaliwa. Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, yaani Yesu, ukaungame dhambi zake kwake, uniambie sasa ulilotenda, usinifiche. Akani akamjibu Joshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joo zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa, na tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani, yaani mwa Joshua. Na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake, na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo kati kati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtoa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joo na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe, wakawateketeza kwa moto kwa kuwapiga kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Israeli walikuwa wanaongozwa na Joshua baada ya Musa kufa. Baadaye wakatoka wakaenda vitani, wakawapiga Wafilisti, Wanefeli, Waajemi, wakawamaliza, wakarudi. Baadaye wakaona kundi lingine katika mji unaoitwa Hai. Katika mji wa Ai wakapanga vita tena ili waweze kupita pale kwenda nchi yao. Walipokuwa wako pale, ujumbe ukatoka kwamba tutakapokwenda kupigana mtu asichukue kitu chochote. Mwambie mwenzako usichukue chochote cha shetani. Lakini si kuna watu wana mailizi, wengine wamezindika nyumba, wengine wamechimbia dawa kwenye viwanja, ndulele, udongo, mifupa ya kitimoto, mali ya shetani. Toa kwa mganga. Mtu ameshonea mtoto, amemshonea sijui kitu gani hapa na kingine amefunga kitovuni. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujakasirika sema amina. Sasa watu wakatoka. Kumbe kule walipokwenda Akani aliiba joo. Nani mwenye joo hapa tuonyeshe? Akaiba na shilingi 200,000. Sasa hiyo kabari wewe sema ni kabati. Akaiba na kabati. Sasa sijui kama ni ya vyombo au ni ya nini. Lakini akaiba kabati. Kama ilikuwa ya vyombo na vyombo vyake. Bwana asifiwe sana. Akaja navyo. Waisraeli walikuwa wanakaa kwenye mahema, maana walikuwa hawajafika kila mtu anapotakiwa. Wakatengeneza hema. Akani, kwa kosa la Akani mpaka punda. Hapo tumesoma walikuwa. Maana kuna watu unaweza ukasababisha, una watoto 6, wengine ni wafugaji, wengine wanafanya biashara, wengine Yesu amewasaidia wana nafasi, lakini zikafa kwa sababu yako. Kwa nini?
Akani amebeba kiashiria cha adui. Akani akaiba. Kwa hiyo wakati mkutano wa Bwana unaenda, wakati watu wanaenda kupigana vita, watu 30 wakauawa. Kwa hiyo Akani sasa akasababisha, kumbe amebeba vitu vilivyowekwa wakfu kwa shetani. Natamani tungesoma Biblia ya Kiingereza lakini muda umeenda. Vitu vilivyokuwa vimeandaliwa kuharibiwa. Yesu amesema kila utakachokikuta kiharibiwe. Kama vimewekwa wakfu vife, maanake ukija navyo umebeba kifo. Kwa hiyo mauti itatembea kwako. Shetani anapata nafasi kubwa ya kuwapiga Israeli. Unaweza ukaona akiwepo mtu mmoja ambaye amebeba vitu vya shetani, mkutano mzima unapata shida. Kumbe watu wanaweza wasipate maendeleo, maana katikati yao wana Akani. Watu wakapitishwa kabila kwa kabila, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Huo muda wote, na bado Yesu amekaa mbele za Yesu, ameomba asubuhi mpaka jioni. Ndipo Yesu akamwambia, waite watu hapo. Kuna mtu amebeba vitu vya shetani. Ndio maana mkienda vitani shetani anawafuatilia, anawaua. Mkienda shambani shetani anapiga mazao. Mkienda kwenye biashara shetani anaharibu biashara. Kuna mtu huku ni najisi, lakini leo atapatikana. Na mimi nakwambia Akani hatastahimili, Akani atakwenda na upanga. Akani hawezi kustahimili. Hawezi. Kitu gani umebeba kinakunyima kwenda mbele? Maana Akani wana wa Israeli walikaa siku 30 hawamuoni Yesu. Hawatoki waliko, ni mapigo, ni majipu, ni mavifo, ni mapigo ya kila namna. Kwa nini? Kuna Akani. Kitu gani ambacho kimejificha ndani yako? Je, ni hila? Je, ni masengenyo? Je, ni matusi? Je, ni chuki? Kitu gani kiko ndani yako kinachokunyima Yesu akitoka na wewe? Kitu gani ambacho shetani anaweza kukitumia ndani yako akaua punda, ng'ombe, kuku, mbuzi mpaka watoto? Kitu gani? Kitu gani? Tunaweza tukamlaumu Akani. Wacha nikwambie, kwenye kila kanisa unalolifahamu lazima Akani atumwe huko. Asipokuta huko moto analiharibu. Ndio maana ni vizuri sana watu kuwa na macho ya roho. Sio mchungaji tu, sio mtumishi tu. Kie tena akina Akani wanaongea vizuri kuliko unavyofikiri. Wanaongea vizuri, akija hata kwako watakusifia. Akikukuta kwenye kazi yako watakusifia. Lakini wacha ageuke. Lakini nataka nikwambie, yuko Yesu wa Israeli, ana mawe na moto kwa ajili ya Akani, na Akani hawezi kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiashiria chochote kwenye maisha yako kikiwa cha Yesu kinakuvusha, kinamsababisha Yesu aje nyumbani kwako. Mfano ya cha Yesu, maana nimefundisha sana vya shetani na sifundishi. Kuna watu wanaagano na Yesu kwa njia ya sadaka. Siku akiingia mahali pagumu, Yesu anakumbuka sadaka ni kiashiria mbinguni, anashika anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mlitumwa mkawavusha watu wengine walikuwa wanapita kwenye shida, mkaona wana shida. Unisikilize, siku unapita kwenye shida, Yesu anakumbuka kile kiashiria mbinguni, anakuvusha kwenye ile shida. Kuna watu mlivalisha watu, nataka nikwambie, mpaka watoto wa watoto wa watoto wenu hawatatembea uchi kwa sababu mlimvalisha Yesu. Ni kiashiria kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametumika kwenye kazi ya Yesu, wametumika kwa uaminifu, wamefanya kwenye mikono, wameomba maombi, wameingiza nguvu zao, wameingiza kazi yao, imeandikwa mbinguni, na Yesu ataingiza kwa kiwango hicho na kuzidi, kwa sababu una kiashiria mbinguni, na atakuvusha mpaka Kanaani. Bwana asifiwe sana. Na wale waliojidai kuipiga, unisikilize, ni kiashiria tosha kwamba wanaitaka kaburi pia. Umenielewa? Maana pande zote mbili, Waingereza anasema and vice versa is true. Maana upande wa kwanza na wa pili ukivuta msumeno na ukirudisha nyuma unakata. Kwa hiyo kwa sababu somo letu lilikuwa limelenga sana kitu gani kinasababisha ufuatwe na adui, ndio maana nikajaribu kufungua pia na upande kwa Yesu. Yesu anaweza kutumia kiashiria kulingana na roho yako. Roho yako ndio maana watu wengine mnatokewa usiku, Yesu anawatokea, maana Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ni kiashiria umemkubali Yesu. Yesu anakutokea, anakupa ujumbe. Bwana asifiwe. Nimemaliza Bwana siku ya pili. Asante kwa ajili ya kila aliyesikia Bwana.
Nitaenda kukusikiliza pia kama kuna maagizo zaidi kuhusu jambo hili, ili Bwana wa majeshi tujue kitu cha kufanya. Nitakuomba jinsi ya kutoka mahali tuliko Bwana. Nami ninakusihi Jehova Dawe, kila aliyesikia maneno haya asiwe kama alivyokuwa. Hakuna atakayebaki kama alivyo. Nena libariki jina lako na kuliinua katika jina la Yesu. Amen.